Mambo vipi mtazamaji wa Nigaz TV mahali popote pale ulipo, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mzima kabisa na unaendelea poa kabisa. Jina langu ni Frederick, lakini leo hii Nigaz TV timu nzima tuko hapa Warehouse Masaki kwenye Harmonize. Leo shughuli nzima ya Harmonize inakwenda kufanyika hapa, basi kusahau kwamba wasanii ambao wamewahi kufanya nao nyimbo au collaboration pia watakuwepo hapa wakiperform live kabisa kutokea Warehouse Masaki. Nini kitajiri mahali hapa? Endelea kubaki na Nigaz TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata updates zote, performance zote, lakini pia exclusive interviews na wale wote ambao wataweza kufika hapa, wale ambao umezoea kuwatazama kwenye kideo chako, maisha yao nyuma yakoje, basi hapa Nigaz TV tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata kwa uzuri kabisa. Endelea kubaki na Nigaz TV. Ni kipi ambacho umekiona zaidi kwenye muziki mpaka leo ambaye pia umeamua kuingia kwenye muziki cha kitofauti ambacho kutoka kwenye comedy, lakini moja kwa moja unaingia mpaka kwenye muziki? Kipi cha muhimu ambacho umekiona kwenye muziki?
Mimi nilichokiona kwenye mziki nimeona kwanza kuna watu wanafanya mziki kwenye karakta yangu alafu hawakai ile sehemu ambayo inatakiwa. Yaani bwana, unaimba kirefu bado uimbi kirefu, unaimba kawaida alafu unataka uzungumzie pombe. Hilo tatizo. Nikaona hebu niwaonyeshe kwanza kitu kinachotakiwa.
Una urafiki mzuri sana na Harmonize Konde Boy, ama sio? Pengine mmoja kati ya mipango yako ni kufanya collaboration na Harmonize.
Ipo kwenye mstari na tumeshazungumza na mameneja na nini, vitu vyote viko kwenye mstari. Kwa hiyo lipo hilo jambo.
Tuhamie huko sasa. Kajala na Harmonize DX sasa hivi unasemaje?
Ukizungumzia mambo ya DRX sasa tuzungumzie kwamba je, huyu DRX ame-expire au atarudi? Watakiwa utulie, usikurupuke, kwa sababu huwezi jua wapenzi ambao hawaachani. Unajua hilo, wapenzi hawaachani.
Tutegemee pengine labda Kajala atarudi kwa mara nyingine tena kwa Harmonize.
Tutegemee lolote,